Twitter ya jeshi la Kenya pamoja na ile ya msemaji wa jeshi Meja Emanuel Chirchir zikiweza kudukuliwa mapema hii leo na watu wasiojulikana, vita dhidi ya ugaidi huenda vikachukua mkondo tofauti, hasa pale Wakenya wanapotegemea pakubwa kumradhi, habari wanazozipata kupitia mitandao kama hii ya kijamii chini ya akaunti za vyombo vya kiusalama. Wachanganuzi basi wa mambo ya kiusalama wanakiri kwamba magaidi wanaweza kuingiza na hata kueneza habari potofu kupitia mitandao kama hii.
Huku suala la usalama likisalia kuwa changamoto kubwa zaidi kwa idara husika, mitandao ya kijamii imeanza kulengwa hasa kama sehemu inayotoa nafasi nzuri ya kueneza habari zisizo za ukweli. Kulingana na msemaji wa jeshi la Kenya, Meja Emanuel Chirchir, yeye hutumia akaunti yake ya Twitter kutoa taarifa kuhusu kundi haramu la Al-Shabaab, lakini ni dhahiri kuwa akaunti yake na ile ya wanajeshi wa KDF haijasazwa. Baadhi ya maandishi yaliyoandikwa katika ukurasa huo wa Twitter ni pamoja na
Nyote ambao mmeiba pesa za Wakenya tunawaandama.
maandishi yaliyolenga serikali na idara za usalama.
Je, ni rahisi kwa mtu yeyote kuweza kung'amua password yako na kuhack kwenye page yako? Kama ni rahisi, basi hamna haja ya sisi yeyote kuwa kwenye ile mitandao.
Kundi hilo la wavamizi limekosoa serikali kwa kiasi kikubwa, lakini kwa upande wake mchanganuzi wa usalama Mwenda Mbijiwe amekiri kuwa huenda magaidi vilevile wakatumia mbinu mbalimbali za kiteknolojia kusambaza ujumbe wao.
Magaidi wamekuwa high tech kila wakati. Hawa watu wako na departments kama za serikali tu. Kuna wale wavamizi wa mkono, kuna wale wavamizi wa ideologies, kuna wale wavamizi wa mitandao ya kijamii kama hiyo.
Katika taarifa nyingine inayofungamana na hii, Marekani imetoa habari kuhusu uwezekano wa uvamizi wa ndege hasa humu nchini kufuatia makombora kama ilivyotumiwa kudengua ndege ya shirika la Malaysian Airways nchini Ukraine.
Lakini kombola hizi ambazo pia zinatumika kudungua ndege wakati zinapaa ama kutua, kama kuna tahadhari kama hizo, ninawaomba wenzangu wa Kenya, hasa wale walio katika sekta ya usafiri wa anga, tusije tukazipuuzilia mbali.
Itakumbukwa kuwa shambulizi kama hili lilijaribiwa mwaka 2002 dhidi ya ndege ya Israel katika uwanja wa ndege wa Moi mjini Mombasa, jaribio ambalo halikufaulu. Huku wachanganuzi wa usalama wakitoa hisia mbalimbali kuhusu mashambulizi ya kigaidi, magaidi hawa wanatumia teknolojia mpya kutekeleza mashambulizi, na Wakenya wametakiwa kuwa na tahadhari kabla ya hatari. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.